Hey, it's another beautiful day na leo stori kubwa kabisa ni kuhusu Zari the Boss Lady. Zari sasa hivi anapewa sifa mbalimbali kutokana na namna ambavyo ana akti. Kila kukicha kuna maneno ambayo watu wanamwongelea Zari, mara Zari amefanya hivi, mara Zari amefanya hivi, lakini inakuwa ni tofauti kabisa na Zari yule tulimzoea. Siku za nyuma Zari ukimwongelea neno dogo tu basi moja kwa moja anaweza anzishe fujo kubwa kweli kweli. Sasa leo kuna maneno ambayo tumesikia jana ambayo Mange Kimambi ameweza kuongea na alimgusa Zari the Boss Lady, na hii si mara ya kwanza Zari kuwa na ugomvi na Mange Kimambi. Siku za nyuma ilikuwa ni kawaida sana Zari pamoja na Mange Kimambi kurushiana maneno kila kukicha, Zari anarusha hili na Mange anarusha hili, lakini this time Zari amekuwa akirushiwa maneno mengi sana, lakini namna ambavyo ana act, namna ambavyo Zari the Boss Lady ana respond imekuwa ni tofauti kabisa na siku za nyuma. Basi nikusogeze nyuma kidogo neno ambalo Mange Kimambi amelirusha kwa Zari the Boss Lady siku ya jana. Jana kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea mtandaoni, lakini Mange Kimambi aliweza kufichua siri moja inayomhusu Tanasha Donna pamoja na msanii kutoka Nigeria anaitwa Omah Lay. Sasa inasemekana kwamba Omah Lay pamoja na Tanasha Donna wapo katika mahusiano ya kimapenzi, na siku ya jana inasemekana kwamba walikuwa kwenye hoteli ya kitalii kabisa huko Mombasa. Sasa ukiachana na hizi stori zote ambazo Mange Kimambi amekuwa akitupa siku za jana, siku ya jana na siku ya juzi, hapo chini akaandika maneno yafuatayo. Mange Kimambi akamuingizia Zari the Boss Lady akasema, katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz ameshawahi kuwa na mahusiano nao, kuna Hamisa, kuna Tanasha, kuna Zari, kuna Wema Sepetu. Amesema katika wote mtu ambaye hajajitahidi ku level up basi ni Zari the Boss Lady, kwamba Zari toka aachwe na Diamond Platnumz amekuwa kama ana mkosi hivi, amekuwa kama ana gundu, hapati mwanaume ambaye anaeleweka. Wanaume wake wote ambao anapata wanakuwa hawajaeleweka, wanaume ambao anadumu nao kwa muda mchache sana, na wanaume ambao hawana pesa, yeye anakuwa amewazidi pesa wanaume ambao amewapata. Lakini ukija upande wa pili, ukilinganisha na wanawake wengine ambao tayari walishawahi kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz kama Tanasha Donna, ndo hivi tena inasemekana kwamba sasa hivi yupo katika mahusiano na Omah Lay, ni msanii mkubwa wa Nigeria. Lakini pia tunakuja kwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amekuwa akifuatiliwa na watu wengi sana wenye pesa, wenye majina makubwa. Kwa mfano Rick Ross amekuwa ni mtu ambaye amemfuatilia sana Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini pia ukiachana na Rick Ross kuna Vunja Bei, Fred Vunja Bei, inasemekana alikuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto. Lakini wanasema Zari kuna gundu gani ambalo analo, kuna mkosi gani ambao Zari anao? Kwa nini wanaume wengi ambao anatoka nao wanakuwa hawana majina, wanakuwa hawana pesa, wanakuwa hawaeleweki, na mbaya zaidi wanakuwa hawadumu nao muda mrefu? Hili ndio jambo ambalo Mange Kimambi ameweza kuandika siku ya jana kwamba Zari a level up. Sasa moja kwa moja mimi nataka niweke jambo hili clear kidogo kuhusiana na Zari the Boss Lady. Zari ameshakuwa na experience kudate na mwanaume mwenye pesa ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia ameshakuwa na experience kudate na mwanaume ambaye ni maarufu. Inakuwaga ni shida sana kudate na mwanaume ambaye amekuzidi kila kitu. Hili ni jambo ambalo huenda Zari the Boss Lady analipinga, na huenda ndio sababu Zari ameamua kukaa chini na kudate watu ambao hawana pesa nyingi, lakini pia hawana umaarufu kama vile ambavyo Diamond Platnumz aliyokuwa nao. Zari alipata stress nyingi sana kipindi kile ambacho yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Huenda ndio sababu hadi sasa hivi Zari hatamani kabisa kuwa katika mahusiano na mwanaume yeyote ambaye amemzidi kipesa, amemzidi kiumaarufu na vitu kama hivyo. Hiyo ndio sababu ambayo nahisi huenda Zari hataki wanaume wa aina hiyo, lakini sio kama hajaamua. Zari ni maarufu, Zari ni mrembo, anaweza kadeti na mtu yoyote yule, lakini ni maamuzi tu ya Zari yanafanya asiwe hivyo kama wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Kwa mfano ndo hivyo, Tanasha yuko na Omah Lay na Hamisa Mobetto akawa anatoka na Rick Ross, ikasemekana kwamba anatoka na Rick Ross, lakini Zari ametulia tu na watu wa chini. Basi hapo chini ni kuombe sana uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na Zari the Boss Lady kusemekana kwamba ana gundu toka achane na msanii Diamond Platnumz, ambapo waliachana mwanzoni kabisa mwaka 2018 siku ya Valentine, kama unakumbuka vizuri, ndio ilikuwa siku ambayo Zari amemwandikia maneno mengi Diamond Platnumz, na toka siku hiyo Zari hajawahi kutoka na msanii yoyote wala mtu yoyote maarufu. Zari ametoka na watu wa kawaida sana kama King Bae na watu wengine. Hapo chini naomba uweze ukaniandikia comment yoyote kuhusiana na issue nzima ya Zari the Boss Lady kuwa na gundu. Hiyo ni maneno au hiyo ni sentence ambayo Mange Kimambi ameweza kuitumia. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno na pembeni hapo kuna alama ya kengele, utabofya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunayaweka kila kukicha. Mwishoni ni kushukuru sana uliyetazama video hii na nikutakie siku njema.
Touch of Star.